Alafu nini, hii pia imeniremind, I think earlier this year ulikuwa umesema ulikuwa na support affordable housing.
Yeah.
Do you still have the same views juu ya affordable housing?
Yes. Yes. Kwa hii gava, one of the things mi mu support, because mi hutry kuwa very objective.
Yeah.
Nasemanga mimi I'm not a politician. Sasa sema si ati lazima niimbe Ruto nini. There are things this government is getting wrong, healthcare being one of them.
Yeah.
But vitu zingine kama affordable housing, it's long overdue. Unakumbuka hiyo story nimekwambia ya developers Kilimani venye wanajenga mahao, kuna kuwa na oversupply? Na ukienda place kama Ungwaro, the story is opposite.
Yeah.
Wase wa huku chini hawapatangi keja enough kwa sababu a lot of landlords ama a lot of big time developers. Nikisema big time developers, bro, nasema mtu anaweza amsha building ya 20 floors.
Yeah.
Hawana incentive ya kuinvest hiyo pesa place kaa Bangu ama place kaa D ama place kama Huruma. Ye ana prefer akuje Kilimani juu anajua Kilimani akijenga, akiamsha hizo hao, infrastructure ya Kilimani yenye iko ina support hizo hao kuuza haraka haraka. So ni market fiti sana.
Yeah.
So now tunafaa tujiulize as a country, how are we going to give an incentive huu mtu mwenye ako Kawangware ama huu mtu mwenye ako Bangu apate a decent house? Aya, before we even go to the government's input, place yenye gava yuko ni nani kuchukulia advantage? What normally happens is sasa third parties, na third parties ni business people like me, ndo hukuja wanafill hizo gap. That's why unaendanga unapata mtaa kama Ungwaro ama hata mtaa kama Thika Road, landlords ni wananchi wa kawaida, unaget?
Yeah.
Now that brings a problem. Problem number one ni tumecheki mastori za building kucollapse.
Yeah.
Tumecheki stori za wasee Nairobi inakwanga na marent expe, but msee anaishi keja ndogo but analipa kaa 20K, 15K.
Yeah.
Ama unapata nyumba zinajengwa but si up to standard.
Yes, up to
Pata keja maybe balcony imeangaliana na keja ingine. So unapata kuna all these issues, but hizi house zinalipishwa expe, hazilipishwi ile bei nafaa, yani si bei nafuu. And most of these houses, tuambie ni ukweli, hauwezi nunua place kaa D, itabidi ufanye nini? Uendelee kurent, unaget? So what the government is basically trying to do, government try ku create a fund yenye inaweza tumika kujenga more affordable housing, juu place yenye gava inajenga nyumba, it becomes very cheap kwa sababu incentive ya gava in most cases, unajua gava ikiingia biashara, in most cases hawaingiangi biashara ati kutengeneza profit.
Yeah.
Incentive ya gava ideally, acha nitumie jina ideally because whatever I'm saying is not what really happens in, but ideally incentive ya gava ikiwa kwa biashara inafaa kuwa kupeana service.
Yeah. Yes. Yeah.
Profit inafaa kuwa an after, just an after thing, unaget?
Yes, an afterthought. Yes.
It's the way like naonanga Kenya Airports Authority, for instance, unasikianga wame make profit, but unaona core business yao hasa wafai kuwa wakimake profit. Core business yao ideally ni kuprovide services, but they become so good at it they end up making profits.
Yeah. Yes.
So hii story ya affordable housing mi nafeel ni poa cause kunafaa kuwa na some sort of standard yenye venye keja zinajengwa. Na pia mtu mwenye anapiga, imagine mse anaingiza hustle ya 30K ama 20K a month.
Yes.
Aya, mortgage, decent Kenya zinaanzia 80,000 a month, 50,000. Huyu mtu ataibuy hawaje? This is one thing that Kenyans hawatakangi, hii ni story watu wengi hawatakangi kuongelea. So mimi personally nalipa housing, nalipa hiyo levy, I personally pay for it.
Okay.
And I feel if well implemented ni idea fiti sana. Nasemanga inaweza end up kuwa the best legacy ya Ruto. Juu imagine gava ikakuwa na kaa, let's say, pool ya kaa 50 100 b. Juu hizo ni keja ngapi, bro?
Yeah. Yeah.
Alafu badala ya kujengea watu nyumba zote Kenya uniform, kukuwe na maesto za unakumbuka vile Buru ilikuwanga 90s?
Yeah.
Yani makeja zimejengwa ka standard fulani, iko na ka playground hapa nyuma, unaweza ka garden hapo nyuma. And then tuko na hizi nyumba Kajiado, tuko na hizi nyumba Nyeri, tuko na hizi nyumba Murang'a. It can actually spur economic development because hiyo pesa gava ina spend, pesa gava inatoka kwa payslip yako, itabidi walipe watu wa mjengo, itabidi wanunue chuma locally, itabidi wanini.
Yeah.
So it is actually a step in the right direction.
Okay.
Yeah.
But saa kuna watu wengine wanasema utaachaje fisi ilinde kuku ama fisi ilinde sheep. That means
Kondoo.
Yeah.
that hii gava imekuwa na lot of corruption cases, eh?
Yes.
And the characters there.
Yes.
So kuna wasi wanaangalia, si watalinda hii do kweli? Do you expect like mse corrupt a switch off to your corruption button yake like pap?
Sa shida mi one thing naweza sema hapa sasa, mtu anafaa, unajua, politicians at times usahau power ni kitu very transient, eh?
Yeah.
Na Ruto atakuwa president wa nchi forever. A time will come the president will have to go, someone else will have to come.
Yeah.
Mi nasemanga some of these things are now a question of conscience. We entrusted you with the leadership of this country.
Yeah.
Sasa hapo ni yeye mwenyewe bedhe astand firm tu. Na one place niko very curious kuona president atafanya nini ni kesi ya Sakaja, because what's happening na hiyo kesi is that We are all seeing huyu msee ana miss summons hata za Senate.
Yeah.
So we are very curious to see hii protection inatoka wapi. That's one thing a lot of people are asking. As in, hii impunity ni inatoka wapi? Wewe sasa ukiambiwa ende police station, unaweza kataa kwenda police station?
Eh, nitaenda haraka jo.
Masanse watakuja hapa, Outback itakuja hapa, bro, utatoka hata na boxer uende tu. Hawatatambua, una get? So mi na believe like kama prezo ataka kudefend legacy yake, because pia ujue in everything a politician does, lazima pia angalie, a smart politician has to look at, okay, hii kitu hata mimi in terms of my own reputation ama ile foundation nataka kuacha inaacha nini.
Yeah.
Ndakupatia example. Hatuwezi sema pia kina Kibaki walikuanga perfect, but the fact that tunatembeanga nchi tunasema alituachia Thika Road, you see, it's one thing out of the many wrongs he got right.
Yes. Yes.
So me, I just pray that he looks at it from that perspective, that despite these so many issues, by the time tunafika the next election, which is not too far off, it's only 3 years away, atakuwa amemake enough changes ama enough nini kuensure that ame protect legacy yake, na akifail, history itamjudge viharsh sana.
Yes. Yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini pia kuna wase wanaweza angalia from a different perspective.
Yeah.
Majuzi kulikuwa na ule buda ni Nevral something, ule mpandre walikuwa naye somewhere, ule alimwambia anaweza taka rule for 25 years. And I remember when he said that, camera ilipan kwa Ruto and Ruto was smiling, ama Ruto was happy.
Yes.
So how feel kama, 'cause power ni tamu, buda.
Was amused.
No, point nakwanga.
I think the only thing tamu kushinda pussy in this world ni power, 'cause power inakugetia pussy pia.
Ni ukweli, ni kweli
Yeah.
So how feel kama anaweza shindwa like iko nene, wacha nikaendele, wacha nitry kuchange constitution, wacha nione.
by the way. Mi one thing najua about Kenyans, eh? Kenyans are wild. Unajua ukienda hii Africa, hii East Africa yote, mi nimekuwa na privilege, sijaenda TZ poa sana, nimekuja tu huku kwa mabodaboda, but I've been to Uganda.
Yeah. Yeah.
And one thing mi naambianga wa Kenya, we have a lot of freedom.
Yeah.
Hata venye naonanga, unajua hata Ruto post kitu Twitter na anapikwa proper.
Yeah. Yeah.
But mi sijaisikia mtu amepika Ruto ama amemtukana na amekujua na outback.
Mm.
So I believe to a certain extent the gains zenye as Kenyans zenye tumemake over the years, hata yeye anajua, he knows.
Yeah.
Na one thing ndapatia Ruto credit, kuna vitu mi nimeona in my own personal capability, amefanya na ameget.
Yeah.
Unaona kama historia, kama kulikuwa na historia ya CNC and guys were saying Ruto hawezi patia mjaka hii kiti juu yeye ni ametoka hapa. But you see, and he went ahead and gave the guy, una get?
Yeah. Yeah.
So hata yeye feel kuna ile legacy anatry kuprotect, yeah, that yeye ni mtu wa constitutionalism, anataka kuheshimu koti. Uliona story ya housing levy, koti ilikuwa imemweka nini, alikuwa amewekewa court order. Tulikuwa tunafikiria ata bulldoze, but surprisingly alirudi parliament wakapeleka hiyo nini. So at the end of the day I think pia anajua ni aje that Kenyans wanaweza mjudge harshly sana, na kuna kitu anaweza fanya i affect stability ya nchi.
Yeah.
Because in every place Africa where kumekuwa na where gava hujaribu kujiextend ya mandate, yule tanga issue. Hata Haiti, that was one of the big problems, eh.
Yeah.
Kiangalia hizi nchi kaa kina Senegal, wapi wapi wapi, yule tanga pressure mob sana. So I don't think, given the fact that Wakenya wako na hii freedom zenye tuko nazo, any sane president would want to risk that route. Of course mwanabiashara atataka kumwambia oh rule juu maybe venye gava iko kwa power, of course maybe ana benefit.
Yeah. Yeah.
Na unajua huwezi separate gava na biz. Hivyo ndo muambia wase, anytime there's a new government in power, it's going to need things, and of course hizi vitu hazitatoka mbinguni. There are people around that government that will profit, and that's typical in all capitalist governments.
Yeah.
So nafeel yeye, I think na judgment yake asijaribu hiyo route cause inaweza affect unity ya nchi. Na mi venye naonanga Ruto akiwa as in kuna, I think nikaa hata najuanga kuna zile lines siwezi taka kufanya nini, their lines are not want to cross.
Yeah.
But you know, at the end of the day, the biggest enablers for a leader to do that are the people.
Yeah.
So wasee kesho uko na like amefika a certain threshold na watu ni kama wanabuy ideal zake, trust me atafanya hivyo. Putin alifanya hivyo.
Yeah. Yeah.
Si Putin alikuanga, you know Putin is very popular in Russia.
Yeah. Yeah.
Jamani, very very popular. So yeye kwake kutoa hizo limits zilikuanga. But you see, for him to get that audacity, ni lazima kwanza angefanya nini? Angebuy wasee. Si kuwabuy, maybe ni charisma yake, maybe ni persona yake.
Yeah.
So huwezi write it off, but as it stands today na hii Kenya yenye tuko, where a lot of people are not happy with the government, I don't think it will be a smart move. Yeah.